Ahmed, poleni kwa sare kwa mnyama licha ya kuwa mmegawana alama moja moja. Vipi taswira sasa ya mnyama baada ya mechi hii? Matumaini ya ubingwa bado yapo?
Bado mechi 9 mkononi, kwa hiyo tunaendelea kupambana. Ukikata tamaa manake ni kwamba unawakosea heshima wale mashabiki ambao wanakuja kwenye viwanja. Kwa hiyo sisi jukumu letu kama Simba ni kucheza kwa nguvu ile ile, kucheza kwa morali ile ile, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Tuna mechi kwa mfano Geita. Geita, Simba haijawahi kwenda Geita kwa miaka mingi. Kwa hiyo hii leo ukisema uache, upuuzie kwa sababu tayari matumaini yamekataa, maana yake ni kwamba wapenzi wa Geita ambao wanaisubiri Simba kwa muda mrefu tayari unakuwa umewanyong'onyesha. Kwa sisi kama Simba, kama timu kubwa, jukumu letu ni kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo. Hii leo bahati haikuwa kwetu, Namungo walikuwa superb sana, walikuwa bora sana, wameweza kutangulia kwenye kila nyakati, wanapata bao, tunachomoa, wanapata, tunachomoa, na mwisho wa siku ni 2-2. Ni matokeo ambayo sisi kama Simba hatufurahishi, si aina ya matokeo ambayo tunayataka. Mechi 10 ambazo zimesalia tulipanga kukusanya alama 3 kwenye kila mechi, lakini hii leo nakwenda kuchukua alama 1. Ni kwetu sisi ni poor result, lakini tunapokea matokeo, tunaendelea na maisha mengine.
Kwa hiyo mnyama leo kama vile kwa sare ni kama amekamatika hivi.
Ya, sare sisi kwetu sio nzuri hata kidogo, hatuifurahii hata kidogo, lakini tunaipokea, tunashukuru kwa sababu ni aina ya matokeo ya mpira. Kuna siku mpinzani wako anakuwa bora. Hii leo Namungo alikuwa bora, ameweza kutuzuia, ameweza kutufunga, tukachomoa. Kwa hiyo kuna nyakati na kulazimu uheshimu na upokee ubora wa mpinzani wako. Si kila wakati utaweza kumzidi. Namungo huu ni msimu wake wa 3, hajawahi kutufunga, ameambulia sare 6 katika mechi, ameambulia sare 1 katika mechi 5, katika mechi 6 ambayo tumecheza naye. Katika mechi 6 ambazo tumecheza naye tumemfunga mara 5, amepata sare mara 1. Kwa hiyo hii leo anapata sare yake ya pili. Kwake yeye anazidi kuimprove kiwango cha timu yake.
Uliiona Namungo ikizidi Simba ndani ya dakika 90 za leo?
Goli la kwanza ni wao walitangulia, sisi tukachomoa. La pili wao wametangulia, sisi tukachomoa. Ukitanguliwa maana yake umezidiwa. Kwa hiyo tulizidiwa kuna nyakati, lakini Simba ikajipapatua tukaweza kuchomoa.
Ongea na wana Simba ambao tayari wameanza kukata tamaa kutokana na mwenendo wa timu kwa sasa.
Wasikate tamaa, Simba tunaendelea kupambana, tuendelee kuja viwanjani. Sisi jukumu letu ni kuendelea kucheza mpira mzuri. Pamoja na kwamba hii leo tumepata matokeo sio mazuri, lakini tunajivunia kwamba tumecheza mpira mzuri. Mashabiki wa soka hapa Ilindi wamefurahia kitu kizuri kutoka kwenye timu yake, kwenye timu yao. Bahati mbaya tu ni kwamba hatujapata matokeo mazuri, lakini tumetimiza jukumu la msingi la kucheza boli zuri.
Naam, hammo kwenye michuano ya kimataifa na ni kama mbio za ubingwa sasa zinaanza kufifia. Pengine malengo yaliyosalia kwa Simba kwa sasa ni yapi?
Malengo yaliyosalia kwa Simba hivi sasa ni kushinda kila mchezo ambao umesalia mbele yetu. Unajua Simba pamoja na ukubwa wake wote, kupata matokeo ya, hata kama hauanii ubingwa, lakini wana Simba hawastahili kupata mateso ya timu yao kufungwa. Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuwafurahisha mashabiki. Hii leo umeona uwanja Ilulu umejaa. Hata kama hatuanii ubingwa, hata kama ubingwa umeshakuwa mgumu, lakini jukumu letu kushinda kwa sababu ya furaha ya hawa mashabiki ambao wameacha kusherehekea sikukuu beach, wamekuja Ilulu kuja kushangilia timu yao. Kwa hiyo jukumu letu ama malengo yetu hivi sasa Simba ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Lakini niwaambie tu wana Simba kwamba si rahisi hivyo. Kadri mambo yanavyozidi kwenda, timu zinazidi kuwa ngumu, wachezaji wanazidi kuelewana, mambo yanakuwa magumu na matokeo yake mnakutana na mchezo mgumu kila mechi.
Nikushukuru sana na kutakia maandalizi mema kwenye michuano inayofuata.
Asante sana.
Shukrani.